Yes, kwa asilimia kubwa tunayafahamu maeneo mengi zaidi duniani ambayo huwa yanatumika kama utalii, lakini pia yanatumika kutangaza pengine mambo ambayo yanatokea kwenye nchi mbalimbali ulimwenguni. Na moja kati ya eneo kubwa sana huko Marekani ambalo linatumika kwa matangazo, lakini pia linatumika kutangaza vitu mbalimbali ni eneo ambalo linajulikana kama Times Square ambalo liko Marekani, ambapo tumekuwa tukishuhudia vitu maarufu lakini pia watu maarufu wakionekana kwenye mabango ama kwenye skrini ambazo zinaonekana pale. Sasa kitu ambacho kiliwahi kuvunja rekodi pia ni kuonekana kwa baadhi ya wasanii wa Tanzania kwenye maeneo ya Times Square, akiwemo Diamond Platnumz, lakini pia aliwahi kuonekana Zuchu, aliwahi kuonekana Harmonize pamoja na wasanii wengine ambao waliwahi kuiwakilisha vizuri zaidi nchi ya Tanzania. And final pia tulimuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwa kuonekana kwenye mabango ambayo yanapatikana kwenye hilo eneo ambalo linajulikana kama Times Square. Sasa rekodi nyingine mpya imevunjwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mara baada ya kuonekana kwenye listi ya wanawake 100 wenye nguvu zaidi, ambapo listi hii imetoka leo Disemba 7, 2021 na imetolewa na jarida maarufu sana ulimwenguni linaitwa Forbes. Sasa taarifa iko hivi, jarida la Forbes limemtaja Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenye orodha ya wanawake 100 wenye nguvu zaidi duniani. Mheshimiwa Rais ameshika nafasi ya 94 huku nafasi tano za juu zikishikwa na watu wafuatao. Tukianza na namba 5 imeshikwa na Melinda French Gates, alafu nafasi ya 4 imeshikwa na Mary Barra, nafasi ya 3 imeshikwa na Christine Lagarde, nafasi ya pili imeshikwa na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, na namba 1 imeshikwa na Mackenzie Scott, ambapo orodha hii ya Forbes ya mwaka 2021 inajumuisha pia marais 19 na ma CEO 40 ambao wanatoka nchi mbalimbali duniani. Sasa hii ni heshima kubwa sana pia kwa jarida hili kubwa duniani la Forbes kumuonyesha pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingia kwenye orodha ya wanawake 100 wenye nguvu kwa listi ambao wameitoa kwa mwaka 2021. Tumezoea kuona watu ambao wanaingia kwenye platform kubwa kama billboards, tumezoea kuona wasanii. Mara mwisho tulimuona Diamond Platnumz akiwa ameandikwa kule, umeona eh? Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Rais pia amevunja rekodi hiyo na ameonekana kwenye jarida la Forbes akiwa ameshika nafasi ya 94 kati ya wanawake 100 ambao wametajwa kwenye orodha hiyo ambao wanasadikika na wanasemekana kuwa na nguvu zaidi duniani. E bana, sisi tunakusubiri kwenye comment pia kama una neno kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kama una comment yoyote kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwenye eneo la comment unaweza ukatililisha comment zako pale kwa hiki ambacho kimeandikwa ama orodha hii ambayo imetolewa na jarida la Forbes.